Sasa naingia rasmi kwa kikao cha dimba la mataifa Afrika mwaka 2019. Harambee Stars, matarajio matumaini ya Wakenya yaliingia doa jana baada ya kufungwa 2-0 na Algeria katika uwanja wa majeshi ya hewa. Mechi ya kwanza ya kundi la cha kwa upande wa Stars, mechi yake ya pili dhidi ya Tanzania ifunge awamu ya makundi dhidi ya Senegali Julai mosi. Sijui itakuwaje. Haraka upesi nimlete ndani mgeni wangu mfanikishe hapa, sio mgeni, tumepiga dimba la dunia na yeye hapa ni kocha, naibu kocha wa Wazito FC ambaye imepanda kushiriki ligi kuu ya kandanda ya Kenya, na ni naibu kocha wa Harambee Stars ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20, Mwite Hamisi Mohamed maarufu Coach Kaka. Karibu sana.
Asante.
Ni muhimu.
Nashukuru.
Umekuwa Arsenal ukafanya mambo yako mawili matatu.
Of course naweza sema kwanza ni sijai tangu nitoke Arsenal sijapata nafasi ya kuja kurudisha shukurani hapa NTV cause pia nyinyi mlichangia watu kunipigia kura. Na nikaenda kule Arsenal nikapata mafunzo, of course nika spend time na macoach, nikaona venye vitu zinafanywa. So nashukuru kwa hiyo, na ilikuwa ni trip ama ni safari ambayo ilikuwa ni nilisoma mengi, nilijua mengi, na nashukuru nimekuja Kenya na nimeweza pia kuimpact kwa watu kadhaa na wameweza kuona matunda ile nilikuwa nimeenda Arsenal.
Nataka tuingie moja kwa moja kwa mada kubwa hapa dimba la mataifa Afrika. Kochi wangu limeingia, linaendelea leo. Harambee Stars kufungwa 2-0, ulipokeaje?
Naweza sema kwanza kwa mara ya kwanza nataka kurudia tena niseme kwa mara ya kwanza nataka kushukuru Wakenya sana. Wakenya kwa mara ya kwanza ati unaona kuanzia wazee, vijana, wasichana, wavulana that wameungana wakikuwa wanaongojea game ya jana, wamekuwa wiki mzima wakiongea that yani wangelikuwa wanatamani sana kuona Kenya ikicheza. So ilikuwa ni kitu mzuri sana kuona kila pahali watu walikuwa wanangoja game na but tunasema tulikuwa a bit disappointed labda na performance ile tulikuwa tumetarajia that Harambee wataonyesha. Kama unavyojua venye matayarishi imekuwa kwa mara ya kwanza ati tunaweza chukua team tuipeleke Europe, facility, training facility, hoteli wanalala, venye ulizungumza pale, yani kila kitu ilikuwa ishashughulikiwa. So tulijua kwa kusema kweli itawapatia wachezaji motisha, but jana mechi imechezwa. Of course mimi kama coach kuna venye nilianalyze game, najua nini tunafaa tufanye, nini kwenda vizuri, lakini tuseme mechi imeisha, so kitu ya maana sasa ni kutayarisha mechi ambayo inakuja, ambayo itakuwa mechi pia rahisi.
Mabao ya Baghdad Mahrez, kijana Manchester City, Harambee Stars kukosa hata kupiga kombora hata moja iliyolenga shabaha, inaonyesha nini?
Naweza sema labda nikisema labda in terms of tactic venye tuli approach hiyo game jana. Of course Kenya hawakuwa labda na shot on target, but pia ukiangalia in terms of build up venye timu yetu ilikuwa inacheza kidogo, naweza sema labda ni challenge kwa coach, anafaa ifikirie sana, cause ukiangalia game ball zote jana si tulikuwa tunaanza, tulikuwa tunapiga direct, na sasa ile unapiga direct football kuna wachezaji kadhaa utakuwa hautawaona kwenye uwanja. Kwa mfano Ayub Timbe huwezi cheza long ball utarajia utamwona kwa game. The same Kahata huwezi kuwa unapiga long ball umuone kwa game. So lazima tu uamue kuanza ball nyuma. So jana Harambee hawakuwa wanaanza ball nyuma. So ilikuwa ni more of walikuwa wajajicompose, walikuwa ni kama wameogopa kiasi. So Algeria waliingia kwa game na wakadominate kila kitu. So haikuwa ni matokeo mzuri. Najua kila mtu alikuwa disappointed na wao, but wacha tuwapatie chance ingine, labda inaweza kuwa game next ambaye ni Tanzania. Labda tunaweza pata point tatu.
Dennis Odhiambo alisababisha mkwaju wa penalti.
Of course kwa hii ball ya sahii wachezaji pia wanafaa wajue that any tackle, any infringement inside the box is a penalty. So, ukiangalia sana sana labda watu wanarukiana sana hapa KPL, watu wanarukiana sana na saa zingine watu wanarukiana then labda hawapatiwi, but pale kwa ile level ya juu ile naye any challenge ndani ya box ni penalty. So wanaweza sema aliingia labda baadaye alijilaumu, labda angeachi, kwa sababu sidhani kama alikuwa kwa area angefunga ile bao, labda kuna mwenye alikuwa amemcover up, labda ange clear ball, but yeye ali slide in mara moja. Of course kulikuwa hakuna tackle, haikuwa na tackle, yani hakukuwa na hakupatikana Ile tunaweza sema labda hakukuwa na ile aliguswa sana, but kulikuwa tuna slight touch na hiyo ndio ilileta penalty. So kwa mchezaji kama yeye, of course, kwa mchezaji kama yeye na ile level amecheza, of course anafaa ajue that next time afai kuingiza tackle kama hiyo.
Ikawa ndio hivyo, asijaribu.
But of course ni game, watu wamechemka, una defend, ni watu, of course venye nimesema, ukiangalia wachezaji wengi walikuwa wamepanic kidogo, so inabidi tu ajicompose.
Kocha wangu, ukiangalia Riyad Mahrez akiwa na Manchester City, umwangalie na Victor Mugubi Wanyama akiwa na Tottenham, Mahrez alionyesha dhahiri kwamba anaibeba timu yake kuliko Wanyama.
Bado tunarudi Makori niseme, of course sitaki kublame, sitaki kuwekea mtu blame, but nakwambia tena, ukiangalia venye sisi tuli approach game jana, kuna wachezaji kadhaa ungewaona
Walifichwa.
cause kwangu na believe that Wanyama yeye position yake is more of a defending midfielder. Usitarajie Wanyama atachukua bola apige pass,
Manake Olunga hakuwa na mipira mbele, alihangaika.
hakuna. So ukiwa unapiga direct ball, usingoje utamwona Wanyama ama utaona midfield ikicheza. So tulikosa creativity jana. So Mahrez yeye alionekana kwa game kwa sababu tulipanic sisi, na wao wakishika ball walikuwa wanacheza. Kwa hata saizi mimi ukiniambia timu zile ambazo zimeonyesha AFCON saizi ati ile kidogo kuna plan, kwa sababu nilipoenda Arsenal nili spend time na coach wa academy under 15, aliniambia kuna kitu Arsene Wenger alisema alipokuwa Arsenal, alisema football is art.
Ndio nini manake?
Yani it's art that kuna kitu inatengenezwa, si kucheza tu, ni art. Boli inaingia pale, huyo na move hapa, ule na move hapa.
Ubunifu huku na kule.
So hiyo jana kusema kweli, kwa timu yetu ya Harambee hiyo haikupatikana jana.
Ilikuwa na jana. Nataka moja kwa moja tuwai kauli yake kocha mkuu wa timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars Mfaransa Sebastien Migne sambamba na injinia Michael Olunga ambaye kiukweli alipania funge, lakini ndio hivyo, tuwasikie.
I think generally they were just better. They got into the game more than us quickly. And I think especially in the first half, they were more better than us. But in the second half, we tried to relax more, play the game, and it was much better in the second half. So we built from there and we continue working.
I didn't recognize my team at the beginning. We were under pressure, like kids against professional player. Maybe the miss of experience. I can accept to lose, but at least to try to show something on the field.
Tuachie mbali ya Migne na injinia Michael Olunga katika ile kundi Senegal, Aliou Cisse tayari wameonyesha dhahiri kwamba wako Cairo kuwania taji.
Wale naye Makori, of course leo nilikuwa nazungumza na rafiki yangu Stanley Okumbi, of course yeye huwa rafiki yangu sana, of course he's our technical director pia pale Wazito. Tulikuwa tunazungumza nikamwambia that of course nadhani Senegal wako kwa level ingine. Senegal wako level ingine. Nakumbuka jana wakicheza na Tanzania, ukisikia zile jina zinatajwa pale, sijui nani anachezea Crystal Palace, Ghana, ule wa katikati anachezea Everton, mwingine anacheza Schalke 04, mwingine anacheza Bruges. But ukisikiza wale wachezaji wa Tanzania, unajua anachezea Simba, anachezea Yanga, yani ni wale local players pale. Hao wachezaji wa Senegal I think niliwaona World Cup walikuwa, yeah? Ni watu wamegrow, ni watu ambao wanajua nini wanataka. Na jana ile mechi tuseme walikuwa wamerelax, walikuwa wanapoteza nafasi but walijua tu bao zitakuja. So kwa hivyo so far timu ambayo imenionyesha that wanataka kuchukua hili kombe ni Senegal.
Senegal
Senegal ni timu imekamilika na najua itasumbua watu wengi. Kwa hata leo nadhani tumeangalia game ya Ivory Coast hiyo kidogo, si vile pia nilikuwa natarajia Ivory Coast watachati wako, hapana. So kwangu mimi Senegal katika hilo kundi, of course mimi ni Mkenya na natakia Kenya ushindi, but tuko na kazi ya ziada ya kufanya.
tuna mlima kukwea Julai mosi.
Kuna kazi ya ziada ya kufanya.
Tuangalie Uganda. Uganda wamerejea kwa mara ya pili mfululizo wako katika hili dimba la mataifa Afrika na wameandikisha ushindi wa mechi yao ya kwanza kabisa baada ya kipindi cha miaka 41 dhidi ya DR Congo.
Makori, of course naweza sema pia nipongeze majirani wetu Uganda. Of course walionyesha game nzuri, but nadhani hii timu ya, nikwambie siri, hii Congo ilimalizwa na coach na ilimalizwa na local coach Stanley Okumbi, walimaliza Congo. Congo ilikuwa ni timu ya jua ball sana, but Stanley alipoenda kwao akaifunga nyumbani kwao, Akarudi akakuja hapa akaifunga, mpaka ambassador wa Kongo akasema that hajaamini, anataka mpira ikachezwe neutral ground.
Wakatingika,
Ndio maanake hii mechi hii ambayo ilichezwa ilipigwa Madrid ilikuwa ilipangwa wakati ukumbi alikuwa Stanley alikuwa.
ikapelekwa Madrid.
So Kongo kwa kifupi, yani saizi ilimalizwa. But Uganda naweza sema ni timu pia iko well drilled ukiangalia kuanzia offensive going defending. So ni timu ambaye inacheza ikijua ni nini imekuja kufanya pale nini AFCON, na imekuja pia kuweka statement because hii ni mechi yao ya pili kushinda tangu waanze kuqualify kwenye Cup of Nation. So na hakika game inayokuja watahakikisha at least wameshinda game ya pili, because wakishinda game ya pili wameachieve wao tayari.
Tayari sio kama makala mwaka 2017 waliondokea awamu ya makundi na walikuwa wamekawia miaka 38. Uganda Cranes haikuwa imefuzu. Achia mbali Uganda, tusalie hapo hapo katika kundi la A. Misri alihangaika sana mikononi mwa Zimbabwe ingawaje alifunga 1-0.
Kwa kusema kweli Makori, naweza sema makochi wengi wamekuja na mbinu tofauti ama tactics, but mi na believe hakuna vile unaweza kuwa umetrain timu yako kuja AFCON ikuja idefend for 90 minutes. Ati 90 minutes wewe una defend, lazima tu utafungwa. So mi naweza sema between hata sasa ukaniambia Algeria ikakuwa inacheza leo na Egypt, naweza ipatia Algeria kipaumbele, ilicheza mpira mzuri kushinda Egypt.
Misri wakiwa nyumbani hawaonekani kama wako na ule ukomavu, na ukimwangalia Mohamed Salah alionekana ni kama ambaye hana mtu wa kumsaidia.
Timu yao kidogo it's more of naweza sema labda wanategemea individuals, si team ile, na hiyo ndio tofauti ya timu zingine na Senegal, kwa sababu Senegal ukiiona jana ni team, that's a team imetengenezwa, si ati tunatarajia huyu na huyu. So Misri mi mpaka saizi labda mechi ya pili ambayo inakuja wa improve, bado hawajagel kujuana nani anakimbia wapi, nani anacheza wapi. So hiyo bado hawajaonesha that kikombe iko kwetu, standard yetu ya mpira ni hii, tunataka kuchukua hii kikombe, hawajaonesha. So mi sitakuwa surprise pia wakitolewa kwenye labda hata around ya of 16 or something.
Wakiondokea awamu tuseme ya 16 bora ama awamu ya robo finali, swala la ushabiki, manake hata jana katika mechi ya Harambee Stars na Algeria, mashabiki waliokuwa pale ni wa Algeria na wa Harambee Stars. Kiushabiki itakaaje mwenyeji akiwa ameaga mapema?
Ni sad sana nadhani ati Cup of Nation iko pale Egypt, kuna stadium ziko empty. Mechi ambayo ilikuwa ilijaa ni mechi naweza sema hiyo ya kwao nyumbani peke yake. Labda Algeria na jana na Kenya ilikuwa pia na crowd, kwa sababu labda Algeria pale ni wageni, na pia nashukuru baadhi ya viongozi walituma mashabiki kutoka Kenya pia wakashangilie timu yetu ya Kenya. But ni sad that ati kikombe inapelekwa kule Misri, but wale mashabiki wanashabikia timu ya kwao peke yao. Kwa hivyo mi nasema ikawa basi Misri itolewa mapema, labda tournament itabadilishwa ipelekwe kwa ile nchi imeshinda ichezo finali huko.
Ukiangalia Burundi ni timu ambayo inashiriki kipute hiki kwa mara yake ya kwanza kabisa, haijawahi fuzu mwaka 2019 iko pale na ilipa tabu Nigeria.
Kwa kusema kweli Makori, nasema timu ndogo za Afrika pia zimeinuka na nasema nashukuru sana at least timu za AFCON ziliongezwa zikafika 24, kwa sababu kuna country ambazo zinajua ball but wao hutolewa mapema, but wao kupatiwa hii chance timu zimekuwa 24, nadhani unaona quality ya mpira ama standard ya mpira Afrika pale imefika, because Nigeria wali struggle. Ukiangalia mechi ile ilikuwa inapigwa between ile ilichezwa kati ya Guinea Bissau na Madagascar,
Madagascar nao mara ya kwanza.
ndio kwa, yani kando na Senegal kuonesha standard yao ya ball jana, mechi ambayo imenifurahisha AFCON yote tangu ianze ilikuwa ni Guinea Bissau, Guinea na Madagascar.
Guinea na Madagascar.
Ilikuwa ni quality mpira, timu zote mbili zimekuja kuattack, tactically zilikuwa inaoneshana. So naweza sema timu ndogo ndogo hizi Burundi, Madagascar ni timu ambazo kwa kusema kweli hata labda World Cup team, venye namba zinaongezeka, huenda labda tusipate hata timu zile kubwa za Afrika zinaenda, huenda labda pia si tukajikuta hapo ndani, but lazima tuanze, tuko na a lot of things za kufanya before tufike hiyo area juu.
Kocha wangu, kwa sekunde kadhaa, kauli yako ya mwisho.
Naweza sema of course kila mtu anatarajia game yetu ya Tanzania na Harambee ambaye ni game itakuwa rahisi. Of course labda saizi ni kuanza kuangalia mambo ya best loser.
Kwa sababu kutakuwa na mabest loser wanne wataingia kwa ile timu, kwa sababu timu ziko 24. So zita qualify 4, 12, then zita qualify yes 4.
Kuna zile nambari ya tatu ambayo ni bora.
Kuna timu nne, kuna timu nne zitachukuliwa katika kila makundi. So mimi naweza sema labda tunyemelee hapo, tuamue tunyemelee hapo na but lazima tufunge Tanzania. So ni kusema tu tunatakia Wakenya, of course, timu yetu ya Harambee Stars, coach apige correction zake, tukikuja next game tuweze kupata ushindi.
Tupate ushindi. Asante sana kochi wangu, Coach Kaka, tuonane tena siku nyingine maskani hapa tupige. Ndio imekuwa dimba la mataifa Afrika moja kwa moja kutoka hapa Nation Center. Yosha Makori ndio wananiita, ukiniita Mwanaspoti naridhika zaidi. Kwa sasa mimi nasepa na kuacha na haya mabao ambayo yamefungwa kiustadi tangia kipute king'oe nanga rasmi, bao lake kijana Krépin Diatta wakati wa Senegal dhidi ya Taifa Stars, na bao lake Sory Kaba wakati wa mechi kati ya Guinea na Madagascar. Yanatufungia shughuli kwa sasa. Kwa na usiku mwanana na kwa heri ya kuonana.